Verse 1 there, as we go up to 8. Then John, that one, 16. John 16, the same gospel. John chapter 16, verse 12 to 15 there. Not forgetting Genesis chapter 2, 18 to 24. Zingine tusipozitoa soma, utaenda uzichanganye kule utakakokuwa. Haleluya. Kama tuko tayari, tusome Yohana mlango wa 14 mstari tukianzia wa kwanza hapo. Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetupenda upendo wa ajabu Bwana. Tufikisha nafasi ya wakati huu useme na sisi kwa neno lako Bwana. Baba, kikiwa ni chombo ambacho wewe ndio unanitumia kwa mapenzi yako Bwana, tuweke sote katika uwiso wa Roho wako Mtakatifu, useme nasi jinsi unavyopendezewa Bwana. Asante kwa sababu umetukubali jinsi tulivyo Bwana. Tusikie ujumbe huu kwa mapenzi yako Bwana. Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Na tukae chini kidogo. I was just given this message kwamba tuzungumzane, msaidizi wangu yuko ndani yangu. Kwamba msaidizi wako yuko ndani yako. Haleluya. Kwamba huyu Mungu katika mipango yake aliyoipanga, alipoitizama akaona wewe kulingana na hali yako hutaweza kufika mahali amekupangia ufike. Haleluya. Na kwa sababu ni yeye ametaka ufike pale mahali anataka, akakutafutia njia akupe msaidizi atakaye kusaidia ufike mahali ametaka. Haleluya. Sasa ukiwa na mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo fulani, awe yeye ndiye amependa. Kwanza tusikizane hapo. Yeye ndiye amependa ufike mahali fulani. Si yeye amependa na ana uwezo wa kufikisha mahali hapo. Amesema utafika mahali hapo, akufikishe mahali hapo. Sasa haijalishi yeye ndiye atadili na zile vitu ambazo zitakuja kukuzuia usitimize lengo lake. Kama wasemaje? Si ni kweli wa mama? Ana uwezo kiasi fulani wa kufanya ufike mahali fulani. Haleluya. Na yeye basi kama ana uwezo, ana hali fulani ambayo anaweza kukufikisha pale, basi atahakikisha ufike pale ili naye asikie vizuri. Si ni kweli? Sasa naye Mungu naye ni wa ajabu. Haleluya. Huyu Mungu alitaka mwanadamu atakayetimiza mapenzi yake vile yeye anapenda. Haleluya. Na akasema hivi basi, kukawa na mmoja ambao alitimiza mapenzi yake, Yesu Kristo. Haleluya. Na akasema kwa sababu yeye amependa, akasema wale wote watakao muamini huyu Watapewa uzima wa milele. Haleluya. Sasa yeye akasema wale ambao watamwamini Bwana Yesu Kristo. Si ni mapenzi yake? Mapenzi yake. Sasa wewe ukifanya mapenzi yake vile yeye anataka, sio vile wewe unataka. Vile yeye anataka, umefanya vile anataka, utapewa kile ambacho alikuwa amekuahidi. Haleluya. Ikiwa alisema kuwe na nuru, kukawa na nuru. Akasema kuwe na nyakati, kukawa na nyakati. Akasema kuwe na hiki, kuwe na hiki. Je, atashindwa kutekeleza kile amesema atafanya ukifanya hivi? Haleluya. Si amesema unapomwamini Yesu Kristo, mapenzi yake watu wote wamwamini Yesu Kristo wapate uzima wa milele, kwa sababu ameuweka hapo. Haleluya. Mwanadamu atakayekataa kufanya vile Mungu amependezewa ufanye, sitakuwa ni shida yako. Haleluya. Na anasema basi kuna wale wanasikia sauti yake. Ajabu ndio hiyo. Vile alichagua yeye mwenyewe anajua. Wale ambao watasikia vile waamini vile amesema, ni yeye mwenyewe anajua, si mpango yake bwana. Haleluya. Basi Yesu Kristo anasema mnapomwamini Mungu, yani msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, tumwamini na Yesu Kristo. Anasemaje? Haleluya. Kwa sababu anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo asingelituambia. Basi anasema ameenda kuandaa. Haleluya. Na katika kuandaa huko, ili mahali atakapokuwepo atuite nasi tuwe pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo baada ya kusema hivyo akaendelea kule chini, kule chini. Unaona ile historia vile ilishuka kule chini mpaka Tomaso nani pale, yani hao jamaa Filipo wakaulizana nani na nani, mpaka akawaambia yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Huwezi kwenda kwa Baba bila kwake. Haleluya. Kama yeye ndiyo kweli, njia na uzima ya kwenda kwa Baba. Na hapo chini ukiendelea kidogo wakazungumzana, ukimuona Baba, yani ukimuona yeye umemuona Baba. Haleluya. Kwa sababu Baba yuko ndani yake na yeye yuko ndani ya Baba. Haleluya. Wakazungumzana wakiendelea vizuri, akasema basi tuonyeshe Baba. Haleluya. Sema siku zote niko na nyinyi, kwani imekuwaje sasa? Basi amini hizi kazi ninazozifanya sio mimi, basi ni Baba aliyo ndani yangu ndiye anafanya hizi kazi. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa hizo stori zote zikaenda namna hiyo. Haleluya. Yesu Kristo akizungumzana na hao wanafunzi alipokuwa nao. Nami nasema siku ya leo, haleluya, Yesu ndiye tuliyepewa, ambayo Mungu alisema msikizeni huyu. Haleluya. Tumsikize yeye anasema vipi. Na yeye anasema yeye ana uwezo na mamlaka yote yuko nayo. Haleluya. Na yeye anachokijua ni kwamba amekuja ili wote watakaomwamini wapewe uzima wa milele. Haleluya. Na Yesu Kristo, waona hapo mbele, kisoma tu kidogo. Ndio mimi nawaambia kwanza, kila kitu tunasema tusome Biblia, tusome, tusome, tusome. Ni vizuri kusoma. Sio yote tutayasoma hapa. Ni vizuri tusome. Haleluya. Bwana awabariki sana. Kwa sababu bila kusoma watu wangu wanapotea. Na tusipotee. Sisi ni wateule wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Na wewe ambao umemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, Ambao umemwamini, basi ukiwa umemwamini, jua ya kwamba kile Mungu alichoahidi kwa wale watakaomwamini Yesu Kristo kimetimia kwako. Halo? Wewe unangojea kitimie vipi? Si umemwamini vile amesema? Sasa na yeye Mungu ni mwaminifu kwa wote waliomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, wamehakikishiwa wana uzima wa milele. Na wale wenye uzima wa milele. Haleluya. Kwa sababu kunaye adui mmoja ambao ni shetani. Hello. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya huyo unapewa msaidizi. Haleluya. Si ni kweli? We just imagine, yule brother amezungumza karibu message amalize. Wale wana wa Israeli, wale walioamini vile Mungu amesema, hakika walienda nchi ya ahadi. Si ni kweli? Wale walioshikilia huyu Mungu vile amesema na amemwambia Musa kwamba awatoe pale awapeleke nchi ya ahadi. Wale waliamini vile Mungu amesema, hakika walifika nchi ya ahadi, licha kuwa hapa barabarani kuwa na vizingiti vyote. Are we together? Kwani vizingiti si vilikuweko? Hao walioamini walifika ama hawakufika? Hello? Si walifika? Kumaanisha Mungu akisema anatimiza ahadi yake kwa yule ambao ataamini vile amesema. Period. Haleluya. Haijalishi kulikuwa na nini. Sasa nao waliomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, vile wamepewa msaidizi, hawezi kuwaacha kama yatima. Wamepewa msaidizi ili wafike katika ahadi ya Mungu alivyosema. Haleluya. Si ni kweli? Hello. Msaidizi tunaye ama hatuna? Ni kweli? Hello. Brother, sister. Msaidizi unaye ama hauna bwana? Si anakusaidia? Haleluya. Kwa sababu alikuona usibaki peke yako. Akupa msaidizi. Kwani hebu tuangalie. Si Adamu pia alipewa msaidizi ama wasemaje? Si alikuwa ameomba akaambia mtaijaza nchi. Sasa angeijaza namna gani peke yake? Si alipewa msaidizi. Si ni kweli? Haya. Huyo msaidizi. Unajua msaidizi wa Adamu nilisoma mpaka nikashangaa. Just imagine Mungu. Huyu msaidizi wake alitokana kwa ubavu. Huo ubavu wa Adamu, huo ubavu, the same ubavu, ukaprovide nyama ya huo msaidizi. Ama wasema, ama wafikiri alitengeza tena madongo. Hebu wasomi wako ambao wanaangalia kwamba Adamu alipolala akafinyanga udongo tena akatengeza. Hakuna. Kwa hivyo ubavu ulitengeza nyama. Si ni kweli? Ukatoa nyama, ukatoa kila kitu anayefanana na Adamu. So unaona ambavyo vile ziko laini bwana. Sasa kina dada wakiwa laini soft msiseme ni shida. Ni hivyo hivyo. Mwili wa mwanamke ni tofauti na wako bwana. Tukubali tu matokeo yaishi. Hata asipojipaka mafuta ni tofauti na wewe. Alitoka kwenye ubavu bwana, ubavu ni laini, ni smooth. Si mfupa, shika mfupa uone vile unakuanga smooth. Si ni hivyo tu bwana. Tunakubali matokeo. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na jukumu la kufanya. Lile jukumu la kufanya ilikuwa lazima iwe umbile lake ni la mfupa. Wafikiri kubeba mimba ni rahisi? Si nataka extra energy mahali fulani ya kuweza kubeba hiyo. Si tofauti. Waume hata wao 50 haiwezekani, ni ngumu na haitakuwa na haiwezekani. Haleluya. Basi ni special. Sasa nasi tumepewa msaidizi wetu, naye ambao ni speciali, ana uwezo, ana mamlaka ya kutusaidia kutufikisha mahali ambapo Mungu amesema. Haleluya.
Naye msaidizi wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Ama wasemaje? Sasa alisema mwenyewe. Akasema ulimwengu hautaniona lakini nyinyi mtaniona kwa sababu niko pamoja na nyinyi. Just imagine, our helper is the same God. Hata kuniambia ile ambayo aliahidi asiweze kukutimizia Bwana. Yeah, sure. Unless sisi wenyewe tumejisaulisha. Haleluya. Lakini ikiwa yule aliyeahidi ndiye huyu ambaye anakuwa msaidizi wako, sasa ndipo sasa utaogopa nini? Huyu ambao anakusaidia ndiye huyu aliyeshinda mauti, ndiye huyu aliyefufuka, ndiye huyu aliyevishinda vyote vizingiti pamoja na shetani yake na uongo wake wote. Yeye ndiye aliyeshinda. Je, yuko ndani yako anakusaidia? Wewe wafikiri, haleluya. Ndiposa anasema basi ingewezekana mteule adanganyike, lakini haiwezekani kwa sababu the same who said so is the one now is the helper. Haleluya. Anakusaidia wewe mteule kwa sababu anajua mbinu na mipango ya shetani ilivyo. Haleluya. Anajua atakuja kwa mafundisho tofauti tofauti ili akudanganye, lakini kwa sababu msaidizi yuko pale, anakuregesha kwa neno lake. Anapeleka kwa neno lake, anasema angalia hapa, anasemaje bwana? Jamaa mbona anataka kuruka hapa? Mbona agusi hapa anaruka? Haleluya. Basi wana wa Mungu wanaye msaidizi, na huyo msaidizi ndiye mtetezi wetu. Haleluya. Bwana wabariki sana. Huyo msaidizi ndiye anatusaidia mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Mbona tena mnashangaa? Wewe unataka kusaidia kiroho peke yake na mwili unataka kula bwana. Yes, ni mbawa mbili. Anakusaidia mambo ya kiroho, mambo ya kimwili. Mpe nafasi akusaidie. Pengine umepanga mambo yako ya kimwili haiendi. Ya kimwili ni kumaanisha kazi, shughuli, nini, magonjwa, kila kitu. Si ndio? Sio ndio inahusu mwili ama masemaje bwana? Unapanga haiendi. Siku ya leo mwachie msaidizi, mwambie unisaidie hii. Haleluya. Haijalishi kuna mambo gani unayapanga, kila ukipanga yanasambaratika. Halo. Na wakati nilipanga kujenga nyumba nyumbani, nikajenga hapa. Lakini Mungu ni mzuri. Haleluya. Ndio nikaja nikajenga nyumbani nzuri baadaye. Kumbe ni mipango ya Mungu. Haleluya. Kaambia kwanza jenga pale mahali unakaa muda mwingi kwanza uwe na pako. Hiyo baadaye huko bora una mahali pa kwenda tosha, lakini pale mahali unakaa muda mwingi kuwa na kwako mahali pa kukaa. Lakini si ni ukweli wa mambo. Siku tunakaa siku nyingi. Pengine uende ukimbie nyumbani wiki mbili ama wiki moja. Sasa ni mahali maana unakaa sana, sijui hapo ndio unafaa ufanye mambo yako mengine. Bwana wabariki sana. Sasa huyu Mungu ni msaidizi wetu. Lakini shida ni kwamba, niwaambie nini? Shida ni kwamba hatumwachii atusaidie. Wakati mwingine tunataka tujisaidie wenyewe. Naye kwa sababu ni mzuri hawezi kujiingiza mahali, anatulia. Lakini yuko pale, lakini anatulia. Sasa kama hujamwambia, yana ngoja mwambie Bwana, ili akukusaidia, ujue amekusaidia kweli. Ili uwe na kumbukumbu useme kweli hapa kama si yeye, aya, nilikuwa siwezi. Na mahali pengine tunaacha wenyewe tukang'ang'ana. Unang'ang'ana ukishindwa, unang'ang'ana ukishindwa, nasema imekuwaje? Anakuangalia, anangojea. Haleluya. Ukipanga unapanga, inafika mahali inashindwa, haiendi. Imekwama kwa sababu yuko msambarataji yuko pale. Panga mipango yako, mwenye kusambaratisha anasambaratisha. Kwa sababu gani? Muhusishe msaidizi. Mwambie Bwana nisaidie katika hili jambo lolote. Wewe ni msaada wangu wa karibu. Jambo hili nataka kulifanya, nisaidie. Haleluya. Nisaidie katika hii, nisaidie katika hii kazi, nisaidie katika hii shughuli, nisaidie katika masomo, nisaidie katika kufundisha, nisaidie katika kazi zote.
Yeye awe karibu, msaada wako wa karibu. Haleluya. Halo, na ni Mungu mzuri. Nakwambia kwa sababu mipango yake. Wewe nafikiri kuna mipango ya Mungu yaweza sambaratishwa na chochote? Akiingilia kati kuna kitu kitazuia pale? Hakuna. Hakuna. Kwa sababu yeye ni master planner mzuri. Tumwachie atusaidie katika maisha yetu. Haleluya. Halo, niwaambie jambo moja. Si mnataka kusoma Biblia, mwe mnasoma. Saa zote tunaimba hapa, someni someni. Je, ushajaribu kumwambia Bwana, hebu nisaidie hii kitu huwa ninajaribu nashindwa? Eh? Si ni kitu rahisi? Ni rahisi lakini hujamuhusisha. Ndio posa unashindwa. Ukitaka ikifika hiyo Sunday ndio unaamka unatafuta, inapotea. Ukitaka kuitafuta inapotea. Ila ambao ulikuwa unajua kidogo inapotea. Ukitafuta memory haishiki, hakuna. Haleluya. Kwa sababu gani? Hujamuhusisha akusaidie. Nisaidie nisome niweze kuelewa unasema nini katika neno lako. Halo. Yes. Tunaye msaidizi. Wacha kila wakati tumwambie atusaidie katika mipango yetu tunayoifanya, katika shughuli zetu tunazozifanya za kawaida, na katika kiroho atusaidie kumuelewa vizuri. Haleluya. Na Bwana awabariki sana. God bless you.
Mungu amekuchagua kabisa na hiyo imani. Unajua kuna kuwa wewe umemchagua Mungu, alright, au Mungu amekuchagua. Alright? Ni wengi wamechagua Mungu kabisa, lakini kuna wale ambao Mungu yeye mwenyewe amechagua. Je, wewe wajihisi kama nani? Umemchagua au amekuchagua? Kweli. Na hapo ndio mpaka mjue, maana akasema nyinyi hamjanichagua, mimi ndio nimewachagua. Sasa ukiwa huwezi kuamini hilo neno lake kwamba yeye ndiye amekuchagua, alafu useme umemchagua, umeenda kinyume. Glory be to God. Lakini acha niwaambie hivi, nataka kusisitiza hili jambo. Hili jambo limevunja imani ya watu wengi. Nataka kuwasisitizia because ni lazima nisisitize. Please. Ukisoma maandiko vile yalivyo, alright? Humo ndani ya maandiko utamuona Mungu. Alright? Na yule Mungu ambaye umefundishwa, unaweza shangaa kwamba huyu Mungu aliye kwenye maandiko sio yule Mungu uliyefundishwa. Lakini kama wewe mafundisho yako ni kufundishwa kuhusu Mungu bila kusoma maandiko, utajua Mungu mwingine. Alright? Acha niwaambie tu kweli. The God that I know ambaye yuko ndani ya maandiko is a loving God. Huyo ndio mimi najua. Huyo ndio Mungu nimefundishwa maandiko, nikisoma maandiko naona tu mapenzi, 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 mapenzi. Hata pale palipo pagumu, mapenzi ya Mungu yako. Alright? Sasa katika nikisoma Biblia, nataka msome. Yule Mungu mliambiwa mtakuta sie. Alright? Yule Mungu wa hukumu mtakuta sie. Alright? Naambia tu kweli. Yule Mungu wa hukumu ni Mungu wa binadamu. Aliumbwa na mawazo ya watu. Kwa sababu sisi ni watu wa kuhukumu. Lazima tuwe na Mungu ambaye anahukumu kama sisi. Kwa hivyo sasa tumemfanya Mungu awe ni mfano wetu. Si kama nipata jamani. Mungu hawezi kuwa mfano wako. Wewe ndio mfano wa Mungu. Alright? And let me tell you, if you want to enjoy your life that God has given you, lazima ujue yule Mungu wa kweli na jinsi alivyo. Alright? Sasa nimewaambia Yesu amepitia kwa ukoo. Si mnajua tu hata kusema hiyo kwa ukoo wa malaya. Si nimewaambia hivyo? Mbona mko hamsemi? Ni kweli? Si ni kweli kabisa? Ndio sababu ukimletea mwanamke, alright, ambaye ameshikwa katika uzinzi, anakumbuka ukoo wake, anasema kama mimi nimetoka huko, huyu pia asamehewe. Hamuoni? Anasema mimi Rahab, asema kama Rahabu hakusamehewa, mimi ningetoka wapi katika huu mwili wa binadamu? Singekuweko. Kwa hivyo sasa huyu anataka kumpiga mawe wamuue, na mimi mwenyewe nina hiyo damu ya hiyo. Kwa hivyo mimi naelewa shida za, anaelewa shida zetu, sababu yeye mwili wake wote umepitia huko. Praise be to God. Hallelujah. Ndio maana aliangalia chini akaanza kuandika tu. Kuandika tu, jamaa akaona hii. Hakuandikia kujihusu, aliandika kuwahusu, maana wao wanawajua. Akakuandikia, ukasoma, ukasema lo, kama mimi pia hapo nimepitia hapo, acha niondoke. Lakini nikiendelea itatobolewa.
Utaongezewa.
Atasema, ataisema. Ameniandikia kwa siri hapa, niisome. Nikichukua jiwe ataisema. Na alafu mimi nitapigwa sasa. Maana yake mimi sheria yasema pia mimi nipigwe kama vile mama anavyofaa kupigwa yule. So remember, he has passed through all everything yako. Yaani hakuna kitu ambacho mwanadamu anapitia ambacho Yesu Kristo hakuwahi kupitia, aidha kupitia kwake au kwa ukoo wake. All right. Jamani, mnanipata? Kwa hivyo hata na nyinyi sasa kama mnataka kuwa kama yeye, lazima muanze kuona pia nyinyi kuna mambo mmepitia ambao kama si neema ya Mungu msingekuwa pale. Alright? Na ndio maana Mungu hutupitishia mambo hayo kama vile Yesu Kristo alipitishiwa pia, ili akiangalia aseme neema kuu, neema kuu, neema kuu amenipa akafa ili niishi. Neema kuu. Mara nyingi tunapoangalia historia yetu hatuionei kama historia ya kutufundisha jinsi ya kuishi na wengine. Tunaona historia yetu ni kama kitu cha kufichwa ambacho Mungu alituondolea. Yes, alikuondolea, lakini kumbuka, ikiwa jambo hili lilikupata wewe, alright, likimpata mwenzako ukumbuke.
Kumbuka.
Upate kumbukumbu.
Jua lipo.
Ujue, kumbe hata lipo, hata mimi limenipata. Ndio Yesu Kristo alivyokuwa vile. Akitizama anasema hili jambo, hata tizameni with due respect, na nasisemi ati, tizameni kabisa. Akiangalia babu yake Daudi, ndio azae Solomoni, ndio yeye apitie hapo. Akiangalia vile babu yake alifanya,
Imepigwa mawe.
akasema babu yangu mbona hakupigwa mawe? Mbona mwampiga huyu mawe? Na babu yangu mlimfanya mfalme, lakini huyu mwampiga mawe.
Mfano.
Mimi sitakubali apigwe, sababu nina historia kama hiyo pia mimi ndani yangu. Wangapi wanaelewa jamani? Hapo utawacha kuwa mhukumu wa kuhukumu watu, utakuwa wewe ni mtu wa kuelewa watu na kuwatafutia namna ya kupata msamaha kwa Yesu Kristo. Wangapi wanaipata jamani? I want us to get this thing. Ndio sababu nimesema sheria. Sasa leo nimeanza kuelewa sasa, Kwa sababu tunasema sheria hauwezi kumfikia Kristo na ukafikia Mungu kupitia kwa sheria. Hauwezi. Sasa wangapi wameelewa sasa? Kwa sababu hata kwa sheria Yesu Kristo mwenyewe asingekuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Asingekuwa. Kwa tukifuata sheria kabisa kuanzia ukoo wake hafai. Lakini hakuwa hivyo sababu ya hivyo, alikuwa hivyo sababu ilikuwa imepangwa na Mungu mwenyewe ifanyike hivyo, ndio akija awe na rehema iliyojaa tele tele, sababu akiona zile rehema ambazo pia wao jamaa yake ilipewa. Ndio maana anaweza kusema your sins are forgiven. Yes. Your sins are. Na sisi tuwe kama Yesu Kristo wa kuambia watu your sins are forgiven. If you have Christ in you, Nini huyu Yesu ndani yako hawezi sema hivyo? Kwa hivyo either unaye au huna. Ukiwa naye utakuwa ni mtu, your sins are forgiven because even I have a history. Yes. Ndio maana amekuwa msaidizi sasa. Alright? Huyu msaidizi anakaa pale ndani yako ili akukumbushe, akupe kumbukumbu. Alright? Kwa nini unafaa kuwa hivi? Because actually salvation is an individual thing. It has nothing to do with anybody else except yourself. Alright? So msaidizi ndio maana msaidizi anakaa ndani yako, akai ndani yenu. Akai ndani ya babu, alafu babu akiwa na wewe ukiwa na shida uende kwa babu, msaidizi wa babu akusaidie. Hapana. Msaidizi anakaa wapi? Anakaa wapi msaidizi? Ndani ya nani? Yako wewe binafsi. So what you do then, become like Christ wewe, irrespective of whatever everybody else is like. Alright? Irrespective watu wengine wako vipi, kuwa kama Kristo. Sababu Kristo hakuangalia watu wengine, alijiangalia yeye. Akasema kile kimenileta ndicho nafaa, ndio nafanya. Lazima tukubaliane kabisa, ndio tuache hii tapatapa, tanga tanga, shika pale, shika kule, oh sijui yule unasahau wewe ni kuzungumza habari ya watu. Why talk about people? Talk about yourself. Nimekuambia Yesu Kristo alikaa akaona yule mwanamke. Alright? Akizungumzia, akaona historia yake. Angeangalia historia yule mwanamke peke yake angesema na apigwe mawe. Wangapi wanaelewa? Angeangalia tu maandiko peke yake bila kujiona ndani, angesema apigwe mawe. Lakini humo humo ndani ya maandiko alijiona, akajua hapa kweli kabisa maandiko yamesema hivi, lakini huko nyuma imekuwaje kwetu? Mungu amefanyaje kuhusu sisi? Akaona amekuwa na neema tele tele. My grandfather was a murderer, a killer.
Kila commit na kuua.
Yes. Now even God refused him to build a house for him because of the blood that he had. Yes. And that's my grandfather. But God chose to call him man after his own heart. How? Akasema basi vile vile Mungu alifanya ndio nitafanya. Praise be to God. Kama naipata.
Yes.
All right. Praise be to God. Ukiangalia ulimwengu vile ulivyo, huu ulimwengu Mungu ameuacha hivyo hivyo. Wewe huwezi kuubadilisha. Wewe badilika wewe. Alright. Wewe ndio unabadilika, ulimwengu hauwezi kubadilika. Kwa sababu hiyo ndio njia yako unaenda. Kitu ambacho kinaenda kuharibika huwezi kukizuia. Alright? Kama embe laenda kuoza, hata utie fridge litaoza tu. Kwa sababu ule muozo umeanza. Praise be to God. Kwa hivyo ulimwengu umeoza, lakini wewe from today say I am going to be like Christ because I have seen my history like he sees his history.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God. Kwani nani hana historia hapa? Nani ambaye hana historia hapa ambaye akiangalia anasema sifai, lakini Mungu ameniwezesha? How many? Yeah, nauliza swali tu. Kuna mtu hapa anasema yeye hana historia?
Hakuna.
Eh? Kunaye? Mseme mimi sina. Sasa hiyo historia yako si ati imekuwa pale, imekuwa pale makusudi. Mungu aliiweka pale makusudi ili ukiona mwenzako useme kama mimi nilikuwa vile, wacha huyu mwenzangu ni bora pia, Mungu atamjalia. Atamjalia. Hiyo ndio Yesu alisema basi, unawaambia basi iko njia hapa. Kama mambo ni hayo, iko njia. Alafu akwambie mbona uko hivi, mwambie huko huko njiani watu wa hivyo. Sababu hata yeye mwenye hiyo njia kuna historia yake iko hivyo. Lakini tunakoenda ndio tutafika, lazima amesema tutafika.
Tutafika.
Mungu awabariki So now today we have that meeting. Baada hii wale wanataka kubaki wabaki, tuongee habari ya mambo fulani.